Ni mdogo wangu, alimpa mtoto wangu sumu akafa na nikamsamehe.
Yawa omwana wange obutwa n'amutta, ne musonyiwa ne musembeza.
Watumishi, ni mengi yamepitia.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa Yokana Chibilige na yeye wana watoto 12, piga makofi.
Tulina abaana 11. 11.
11.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nako ndo kwanza najitambulisha.
Mukama yeebazibwe.
Mgeukie jirani yako mwambie anajitambulisha.
Haleluya. Mukama yeebazibwe.
Tutamjua vizuri. Haleluya.
Wadde waliwo w'oyita awazibu, wakati mu maziga, wakati ng'ensi ekugaanye, wakati nga famire tekutegeera, wakati ng'ekyalo tekikumanyi, wakati mu maka go ng'olinga emmomboze, mu baana bo nga nabo tebakujjukira, eyo si nsonga.
Hata kama kuna mahali unapita katika machozi mengi, dunia imekukataa, familia haikuelewi, jiji lako halikuelewi, ndani ya nyumba yako ni kama umekataliwa, watoto wako hawakukubali. Hiyo sio shida.
Agenda kuteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bo, agenda kukugabula ebijjulo, agenda kukuliisa nga balaba.
Anakuandalia meza katikati ya maadui zako, atakutilia meza. Yesu atakulisha akiwa anaona.
Abakulambiririzaako okufa bagenda kulaba ng'oli mulamu.
Wale ambao wamekutakia kifo watakuona ukiwa hai.
Abakusimira entaana ne bagiteekateeka.
Waliokutengeneza.
Yogera nammwe, ekyo nkirabyeko ku bulamu bwange.
Mimi ninayeongea na nyie,
Ndi bujulizi,
mimi ni shuhuda.
nze ndi bujulizi,
Mimi mnayeniona hapa ni shuhuda.
ndi bujulizi buli kyendabako kyonna.
Ni ushuhuda unaoishi.
N'okubeera wano ndaba kyamagero,
Hata kukaa hapa na uhai huu naona kwamba ni miujiza.
n'okussa omukka ogw'abalamu kyamagero, n'omusaayi oguli mu musaayi gwange gwa Yesu.
Hata pumzi nayovuta naona ni miujiza. Damu iliyokuwepo ndani yangu ni ya Yesu Kristo.
Haleluya. N'okuyimirira obuyimirizi n'enjogera ng'omukka guvaayo nga mulamu, oyo Katonda.
Kusimama hapa kuongea tu na natoa pumzi hivi kuwa hai ni Mungu.
Oyo yansisinkana nva ku oxygen. Buli lwe nzija wano nkibabuulira.
Mungu, ushuhuda wake ni kwamba Mungu alikutana na mtumishi wa Mungu akati akiwa kwenye oxygen.
Bishop yansisinkana nva ku oxygen ennaku 6 nga ndi mu emergency,
Aliwekwa katika chumba cha
ng'omukka tegukyasobola kuvaayo. Haleluya. Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Wamma tuyitaawo, ono yanneerabira. Katusabeko. Kitaffe omulungi, nkwebaza ku lw'omusajja ono omuweereza gw'ofuseeko amafuta nate.
Unaona nimekaa chini,
Oyinza okwesanga nga nfukamidde wansi, nga mbuulira nfukamidde,
unaweza ukaniona ninahubiri huko nimepiga magoti.
nga ngulumiza oyo Katonda eyampa obulamu, eyanjawuliza ku mukka gwe.
Ninamtukuza yule aliyenipa uhai na pumzi na aliyenipulizia pumzi yake.
Ab'emikwano, omukka gw'olina gwa Katonda,
Wapendwa, pumzi uliyokuwa nayo inatoka kwa Mungu na ni Mungu wa kweli.
ate ye Katonda ddala. Bw'agamba okukutwala tewali wadde n'okutemya ekikkowe.
Akisema kwamba anakuchukua leo, hauwezi hata kufanya chochote, ni hapo hapo unachukuliwa.
Mukama yeebaze. Kati bw'oba wakukola tobeerako kyekwaso kyonna.
Kwa hiyo kama unamsifu Bwana, usiwe na sababu yoyote.
Kola ng'agenda okufa ekiro,
Fanya chochote kama unajua hakuna kesho.
kubanga ow'enkya asobola okweteekateeka.
Kwa sababu ukijua kesho yako utajiandaa.
Naye kolera Mukama, kola ebikugwanidde okukola mu budde obwo bw'ofunye chance, bw'ofuna akaseera ak'okumuweereza, bambi muweereze n'obulamu bwo,
Lakini mfanyie Mungu, fanya kupaswayo kufanya kwa wakati huu, katika muda ambao uliopata. Ukipata muda wa kutumika mbele za Bwana, tumika mbele za Bwana na muda wako wote, kwa sababu kesho huijui.
kubanga enkya bugenda, ate empeera gy'ogenda okufuna eri byebyo bye wakolera ku nsi.
Na zile baraka utakazopata kule mbinguni ni hapa duniani ulizozifanyia kazi.
Mukama yeebazibwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
So mbadde mbabuulira, mami n'aŋŋamba olina okujja,
Kwa hiyo nikaambia kwamba mama mchungaji akaniambia lazima uje kwenye kongamano, nikamwambia sitoweza kuja.
ne mugamba sigenda kujja omwaka guno nga nina ebintu bingi.
Nina mambo mengi sana ya kufanya.
Alina obuweereza obw'enjawulo obw'engeri ezitali zimu.
Nina huduma nyingi ambazo ni za tofauti.
Nina obuweereza bwa famire gye banzaala, ndi administrator mu famire eyo.
Nina huduma ya kifamilia kule napozaliwa. Mimi ndo kama mkurugenzi au kiongozi wa familia.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ekyo nno okukifuna si kyangu.
Kuwa msemaji kwenye familia sio rahisi pia.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Omutwe gutugambye,
Kauli mbiu inasema,
wadde simanyi kugusoma, naye gugambye bwe guti: okufuga wakati mu balabe bo.
hata kama hajui kusoma lakini unasema hivi, tawala katikati ya adui zako.
Okufuga oba okufugira wakati mu balabe bo.
Kutawala au kutawala katikati ya maadui zako.
Ono atugambye, newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize eky'okufa oba eky'olumbe, siritya kabi konna,
Biblia inasema, japokuwa nitapita katika uvuli wa magonjwa, sitaogopa kitu chochote, kwa sababu wewe upo pamoja nami.
kubanga gwe oli nange. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Era olugalo n'omuggo gwo bye binsanyusa.
Fimbo lako na gongo lako vyanifariji.
Buli lw'aleeta okunenya,
Kila anapoleta neno lake, anapoleta kumkanya mpendwa wake, ni anamkanya yule anayempenda.
anenya gw'ayagala, gw'atayagala tamunenya.
Kama Mungu hakupendi, hakukanye.
Kkiriza okunenyezebwa.
Kwa hiyo mruhusu Mungu akukanye siku ya leo.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kkiriza okunenya kwa Katonda mu bulamu bwo.
Kubali kuwa mtu ambaye anakanywa na Mungu.
Kkiriza ekigambo, kubanga ekigambo kya Katonda kisala,
Ruhusu neno, kwa sababu neno la Mungu ni upanga, linatenganisha,
kyawula, kikwawuleko emikwano egitagasa, kikwawuleko embala, kikwawuleko amaziga, kikwawuleko ennaku,
linakutenganisha na marafiki wasiofaa, linakutenganisha na visivyofaa, linakutenganisha na machozi, inakutenganisha na huzuni,
kikwawuleko okweraliikirira,
kikutenganishe na kuwa na mawazo.
kikwawuleko entalo.
Neno la Mungu likutenganishe na ugomvi au na vita.
Kati ekigambo ky'okunenya
Kwa hiyo neno la kukanya
kiba tekiwooma,
sio kwamba ni neno zuri au tamu sana, sio neno zuri sana.
kiba tekinyuma nnyo, kiba kinyigiriza,
Ni neno ambalo unasikia kwamba mtu amekugusa penyewe, lakini linakutoa katika sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine.
naye kikujjamu ng'oli mulamu. Haleluya! Si kigambo kya kukyamusa,
Neno la Mungu kama limekuja kukukanya, hautachangamka kwamba umeambiwa utapokea ndege.
si kigambo kya kugamba ogenda kulinnya ennyonyi. Nze nagirinnya nga tewali eyakiŋŋambye, era kati tekikyalina kibuuzo
Mimi nimepanda ndege na hakuna mtu ameniambia mimi. Kwa hiyo sasa hivi kupanda ndege ni kitu kawaida.
ekyo, sikyayinza na kukyenyumiririza,
Siwezi hata kushangaa kwamba nimepanda ndege,
kubanga kati bwe ngiyingiramu mmanya we ntuula, mmanya bwe nsiba enkoba, mmanya buli kimu, mmanya n'okweteerawo akameeza ne nteekawo buli kimu.
kwa sababu nikipanda kwenye ndege najua kila kitu kinachoendelea, naweza kukifanya vizuri.
Haleluya!
Haleluya.
Ekyo tekikyali, naye waliwo kye neetaaga, waliwo kye weetaaga ekisukkulumye ekyo.
Sio kitu kigeni sana kwangu, lakini kuna kile ninachokihitaji zaidi. Kuna kitu umekifuata hapa leo ambacho ni zaidi ya hicho.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mu mulembe guno gwe tulimu ogusembayo, twetaagayo ekigambo ekituteekateeka okusisinkana Mukama waffe.
Katika kizazi hiki cha mwisho cha .com tunahitaji neno linalotuandaa kukutana na Mungu.
Twetaagayo ekigambo ekitwawulako bino ebitumalawo ebyensi.
Tunahitaji neno linalotutenganisha vyote vinavyotumaliza vya dunia hii.
Kankubuulire, ebitukaabya si birala,
Acha nikwambie, vinavyotuliza sio vitu vya mbali, vinavyotuletea machozi sio vitu vya mbali, lakini ni vitu vya dunia hii, hapa hapa duniani, na vinaishia hapa hapa.
ebituleetera amaziga si birala, naye byansi eno, bya wano ku nsi, bikoma wano, tetutwala n'ekyo.
Hatuchukui chochote kwenda nacho mbinguni.
Mukama yeebaze.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mujjaga leero Pastor Gertrude azze atya?
Mtasema hivi leo mchungaji amekujaje leo, mbona hatumuelewi?
Nzize bwe ntyo Omwoyo Omutukuvu bw'aŋŋamba.
Mnasema mbona hatumuelewi? Yeye amekuja hivyo hivyo kama Roho wa Bwana alivyosema.
Mukama yeebaze. Agambye newankubadde ebyo byonna weebiri, naye ye Katonda anteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange.
Amesema yamkini yote yawe yapo, lakini yeye ni Mungu anayeandaa meza katikati ya maadui zangu.
Ye Katonda andiisa abandagulako okufa nga balaba.
Ni Mungu anayenilisha katikati ya wale waliotabiri kifo.
Ye Katonda agabirira abaana bange ne basoma, ababaloga nga balaba.
Ni Mungu anayetoa gawio kwa watoto wangu wasome. Wale ambao waliwaloga watoto wangu wasisome.
Ye Katonda anyweza obufumbo bwange buli lunaku nga tulinga abakwewasa, abandoga nga weebali batunula.
Ni Mungu anayeimarisha ndoa yangu. Kila siku tunakuwa wapya katika ndoa, na kuna watu wanatuloga na wanatuangalia.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ye Katonda ampa obulamu, n'anzija ne mu ggwanga lyange n'antwala mu ggwanga eddala okwogera ku bukulu bwa Katonda, ng'abaaseba ekkanisa balaba, ne ekkanisa bagiroga, oba obadde tokimanyi ng'abalogo b'ekkanisa weebali.
Ni Mungu anayetupa uhai, ananitoa kule kwenye nchi yangu akanileta kwenye nchi yenu kuongelea ukuu wa Yesu, na watu wa kanisa wanatazama, na kanisa hili linalogwa kama haujui, na wale wachawi wa kanisa wapo.
Ye Katonda azimbye ekkanisa n'agiggala yonna,
Ni Mungu aliyejenga kanisa hili na akaimaliza yote,
n'agiteekamu buli ekyetaagisa, ng'abaagirogera ku musingi weebali nga balaba,
akaweka kila kinachohitajika. Na kuna watu waliloga kanisa kwenye msingi na wanaona,
ng'abakuma ebyoto, abamu abaayogera mu lwatu ne bagamba tajja gizimba, wakiri batundewo, wakiri bagende.
na wale wanaochochea maombi waliongea katika usiku kwamba hatojenga kanisa, lakini wapauze tu watoke hapa.
Ye Katonda abakozesa okukwata ku waleti yaabwe ne baleeta ssente mu kanisa ne bagamba naffe tutaddeko omutemwa ku kanisa eno ezimbibwe.
Ni Mungu yule yule aliyewaambia wao wachukue wale, wakatoa pesa kwenye kanisa, wakachangia kwamba ile kanisa nalo lijengwe.
Haleluya! Simanyi oba onoobitegeera.
Sijui kama mnanielewa.
Kambabuulire ab'emikwano, newankubadde waliwo ebikulumba, newankubadde waliwo emyoyo gya famire egikusika nga gikuzza emabega, newankubadde waliwo abagamba tojja kuyitawo, naye bw'aba ku luuyi lwange, bw'ogamba nti bw'aba
Anasema hivi, hata kama kuna vitu vinakuandama, kuna roho za familia zinakurudisha nyuma, watu wanasema hautavuka, lakini yeye akiwa upande wako, Sema akiwa upande wangu.
Wanika omukono gwo ogambe Yesu bw'oba ku luuyi lwange, Yesu bw'oba ku luuyi lwange, ŋŋenda kuyitawo mu linnya lya Yesu.
Inua mkono wako useme Yesu akiwa upande wangu. Yesu akiwa upande wangu, nitavuka katika jina la Yesu.
Ye Katonda ng'abantu bakaayanira obufumbo bwo.
Ni Mungu. Watu wanagombania ndoa yako.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ye Katonda nga waliwo abakuma ebyoto ekiro.
Ni Mungu. Kuna watu usiku wamefanya madhabahu kabisa.
Nina kyempulira kye njagala okugendamu ate ng'obudde tewali.
Kuna kitu nakisikia sasa, ameshaanza kuingia kwenye roho ya kutabiri sasa.
Nina obujulizi,
Nina ushuhuda.
bye njogerako mbimanyi,
Nachoongea nakijua.
si bwadda nnyo,
Ushuhuda sio wa zamani sana.
n'obwedda mbulina, naye n'obwakakati mbulina, n'obw'omwaka guno mbulina.
Hata ushuhuda wa zamani ninao. Lakini hata ushuhuda sasa hivi ninao. Hata ushuhuda mwaka huu ninao.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ye Katonda agambye nti ansiize amafuta ku mutwe,
Anasema amepaka mafuta kinywani mwangu, kikombe changu kinatiririka.
ekikompe kyange kiyiwa. Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bw'akufukako amafuta, buli ekibadde mu maaso go kikuseguliza.
Akimimina mafuta juu yako, chochote kilichokuwa mbele yako kinaondoka na kuachia njia.
Amafuta gajja naki?
Mafuta yanakuja na nini?
N'omwoyo omutukuvu.
Na Roho Mtakatifu.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Zabbuli essula ya 45 olunyiriri lwa 7.
Zaburi 45,
Awo we ŋŋenda okuyima, bwe mba nkomyawo obujulizi ojja kufuna enkya. Nkyaliwo wano.
naenda kusoma katika Zaburi mlango 45,
45 olunyiriri lwa 7.
45 na ile mstari wa 7. Zaburi 47, 45 samahani, na ule mstari wa 7.
Agambye bw'ati: wayagala obutuukirivu, wakyawa obubi. N'olwekyo Katonda, Katonda wo, kyavudde akuteekako amafuta ag'essanyu okusinga banno.
Biblia inasema umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako.
Haleluya. Tokitegedde.
Haujanielewa vizuri sana.
Wayagala obutuukirivu,
Umependa haki na umechukia dhuluma.
wakyawa obubi. Katonda era Katonda wo kyavudde akufukako amafuta ag'essanyu okusinga banno.
Mungu na Mungu tena Mungu wako amekupaka mafuta, mafuta ya furaha kuliko wenzako.
Katonda abeereko omuntu gw'afukirako amafuta
Mungu kuna mtu anampaka mafuta kuliko wenzake.
okusinga banno. Katonda abeereko omuntu gw'ateekako amafuta amagya okusinga abakwetoolodde.
Ninaomba Mungu ampake mtu mmoja mafuta jioni leo kuliko aliyokuzunguka leo.
Katonda abeereko omuntu gw'afukako amafuta okusinga abalala.
Mungu ampake mtu mafuta jioni ya leo kuliko wenzako.
Katonda abeereko omukyala gw'afukako amafuta okusinga abakazi abalala.
Mungu ampake mama mmoja mafuta siku ya leo kuliko wanawake wengine.
Katonda abeereko omusajja gw'afukako amafuta okusinga banne.
Mungu ampake mafuta baba mmoja leo kuliko wenzake.
Haleluya.
Haleluya.
Rinimazanderebosekebo rinimasiara na mazondo. Come and reign, Holy Spirit, reign. We welcome you to come and reign. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Omwoyo Omutukuvu mukkiriza afuge.
Mruhusu Roho Mtakatifu atawale.
Ab'emikwano bwakka wabeerewo amafuta.
Marafiki zangu akishuka, kuna kuwepo na mafuta.
Ate amafuta gakwawula ku bantu ba bulijjo, gakwawula ku baganda bo.
Mafuta yanakutenganisha na watu wa kawaida, yanakutenganisha na ndugu zako.
Baweeyo obujulizi bumu bwokka nve mu kifo kino.
Ni wapo ushuhuda mmoja nitoke hapo.
Haleluya.
Haleluya.
Nazaalibwa mu famire nga y'abakazi bangi era ng'erina abaana bangi.
Nina watoto wengi kutoka kwenye familia ya watu wengi.
Haleluya.
Sikiliza ushuhuda huu.
Haleluya. Ndabye Katonda.
Nimemuona Mungu.
Katonda bw'akufukako amafuta, abaakugaana bajja kukkiriza.
Mungu akikupaka mafuta, waliokukataa watakukubali.
Katonda bw'abanga ye yakuyita,
Mungu kama yeye ndo amekuita, alikuchagua, alikuokoa.
bw'abanga ye yakulonda, bw'abanga ye yakulokola, ebyakugana.
Ni kilema au kiwete.
Yalemala ng'azaala omwana abaana
Alipata ulema alipokuwa anajifungua watoto.
yalina abalongo.
Alikuwa na mapacha, alipata mapacha.
Mumanyi eby'omu byalo nga teri malwaliro.
Mnajua mambo ya vijijini kule hakuna hospitali.
Kati abaana ne bakulira mu kugulu.
Yes, abazadde babimanyi, omwana akusimba mu kugulu.
Akapata maumivu katika mguu, yani kama watoto walikuwa katika mguu, akapata ulemavu. Wanawake mnajua, alikuwa na mapacha,
Okugulu ne kusannyalala,
ule mguu ukapata ganzi
ate n'azaalira mu kyalo.
na akajifungua kule kule vijijini.
Kati n'afuna obulema.
Sasa akapata ulemavu katika mguu.
Mu bulema obwo n'azzaako era omwana omuwala,
Katika ulemavu huo akapata ujauzito wa mtoto wa kike mwingine,
era n'azzaako abalongo abalala,
na akapata ujauzito wa mapacha wengine wawili,
era nange n'anzizaako,
na mimi tena nikazaliwa tena.
n'alyoka azzaako last born.
Hapo mahesabu nayo, na tena kuna mwisho sasa ndo yule amefunga kabisa.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya! Gamba abakazi b'edda baazaalanga.
Mwambie jirani yako, wanawake wa zamani walikuwa wamejaliwa sana kujifungua.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Naye mu mbeera ezo zonna,
Lakini katika hali hiyo yote,
omukyala oli bamuwasa nze sinnazaalibwa,
yule mke mdogo aliolewa kabla mimi sijazaliwa.
n'atowa oda taata taddamu kuddawa.
Akatoa oda kwamba baba mzazi asirudi tena kwa mke mkubwa kwa sababu ameoa mke mdogo.
Naye maama wange yali mu maka amakulu,
Lakini mama yake mzazi ndo alikuwa mke mkubwa na nyumba ilikuwa ya kwake.
ebintu byonna bikolerwa awo.
Vitu vyote vinavyotendeka mle ndani.
Kuba muzeeyi yalinamu ku kasente.
Kwa sababu baba kidogo alikuwa na pesa.
Kaakati yatandikanga okwebbirira.
Sasa baba akaanza kujibaiba sasa.
Yajja n'agamba maama wange, munnange nsaba onsonyiwe, omukazi gwe nawasizza yampadde etteeka.
Akaja akamwambia mama, naomba unisamehe. Mke mdogo niliyemwoa amenipa oda au mamlaka.
Mukama yeebazibwe.
Mnasikiliza vizuri?
Yali omukyala bw'atyo.
Kuna mwanamke kama huyo hapa?
Ekintu kisobola okukulondoola.
Kuna kitu kinaweza kukufuatilia.
Rejection esobola okubeera ku bulamu bwo.
Kukataliwa kunaweza kukaa juu ya maisha yako bila kujua.
Nazza oluvannyuma naye n'agikuteekako,
Hata aliyekuja zamani au baadaye akakuongezea kukataliwa na laana.
n'atalina waali naye n'akunyooma.
Hata yule ambaye hana chochote akakukataa.
Omukazi bamuwasiriza mu bintu by'ono maama bye yakola.
Mke mdogo ameolewa kwenye nyumba ya mke mkubwa ambaye kuna vitu tayari vipo.
Era bwe baali bazina ku mbaga ye, seminti n'abomoka ku ddiiro awo,
Na walipokuwa anacheza kwenye harusi, simenti ikabomoka pale kwenye duara pale.
ne wajjawo ekinnya ne batakiziba mpaka ne leero weeki.
Kuna shimo likatokea, cheza gani sijui. Na hawakufukia ile shimo pale hadi leo lipo.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe sana.
Bwe bebbirira ne bafuna olubuto lwange.
Walipojiibaiba baba sasa na mke mkubwa, mama akapata ujauzito ndo kupata mchungaji.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya! Naye nze ndi wano nga Yefusa.
Nipo hapa kama Yefusa.
Haleluya! Maama teyali mukazi mwenzi,
Mama yake mzazi hakuwa mama ambaye tuseme ni mzinzi.
yali mukyala mufumbo ate nga wa mpeta.
Alikuwa ni mke wa ndoa kabisa.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Naye mu kaseera ako omukyala n'atandika okuteeka olubuto, n'ateekako rejection,
Lakini katika kipindi hicho mke mdogo akaanza kuleta roho ya kukataliwa kwa mke mkubwa ndani ya hiyo nyumba.
n'atandika okugamba akakazi kenzi
Akaanza kusema kwamba mke mkubwa yeye anatoka nje ya ndoa.
kayenda n'abapakasi,
Anatoka nje ya ndoa na wale wapangaji jirani wa nyumba hiyo.
kubanga ekituufu ewaka waaliwo abakozi nga bangi,
Kwa sababu pale nyumbani kwa mzee kulikuwepo na wapangaji wengi na wafanyakazi wengi.
naye nga muzeeyi taata amanyi ekyama.
Lakini baba alikuwa anajua siri.
Era bwe nazaalibwa,
Na nilipozaliwa
mukazi n'agamba taata, akaana tokawa na linnya.
huyo mke mdogo akamwambia baba yake kwamba usimpe jina lolote huyo aliyezaliwa huyo.
Taata n'ayita ebbali n'ampa erinnya,
Baba akajificha, akapita pembeni, akanituma jina.
ne bantuuma erinnya eritegeeza nti nno kamukisa.
Wakanituma jina ambalo linamaanisha kwamba ni wa baraka.
Mukama yeebazibwe, yeebazibwe Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yampa erinnya liri mu lulimi lw'ewaffe baliyita Kampiire, Kambeere Kamukisa.
Jina lipo katika lugha ya nyumbani ambayo maana yake inasema ni mtoto wa baraka.
Kati n'ayongerako erinnya Nakaggwa,
Akaongezea jina ambalo amejitambulisha nalo leo kwamba Nakagwa.
kubanga eryo Abaganda be balituuma.
Hilo ni jina ambalo linatoka katika Waganda kule, katika kabila la Waganda.
Wabeerawo omwana agoberera abalongo bamuwa erinnya.
Kama kuna mtoto anayepatikana baada ya mapacha anapewa jina kama hilo.
Pacha
N'afa.
alifariki.
N'afa ng'alina emyaka 2,
Alifariki akiwa na miaka 2
nga nze ndi wa myezi 2.
na mimi nilikuwa miezi 2.
Kati omukyala oli alina eddagala lye yakola,
Sasa yule mama kuna dawa alikuwa ameifanya.
n'agamba taata wange,
Akamwambia baba yangu,
akakazi ako kalogo,
yule mama ni mchawi,
kubanga buli mwana omulenzi azaalibwa afa.
kwamba kila mtoto wa kiume anayezaliwa anakufa.
Taata n'ajjula obusungu n'ekiruyi wakati ku mulambo,
Baba akajazwa na hasira katikati ya ule mlango,
n'ajja n'akuba maama wange.
akaja akampiga mamangu mzazi.
Maama ng'asitudde baby Gertrude,
Mama amembeba mtoto ambaye anaitwa Gertrude ambaye ndio mchungaji hapa.
baby n'agwa wansi.
Yule mtoto akaanguka chini.
Jjajja wange maama azaala maama n'alondawo baby.
Bibi mzaa mama akaniokota nikiwa mdogo.
Era taata n'akuba jjajja, omwana n'addamu n'agwa wansi.
Baba akampiga tena yule bibi, nikaanguka tena chini kama mtoto.
Gamba akuliraanye waliwo ekyali kinoonya omwana oyo.
Mwambie jirani yako kuna kitu kilikuwa kinamfuatilia huyu mtoto.
Newankubadde nga waliwo ekikunoonya, togenda kufa, ogenda kukola omulimu gwa Mukama ogwakutondesa.
Hata kama kuna kitu kinakufuatilia, hautakufa. Utafanya kazi ya Mungu ile iliyokuumbiwa kuifanya.
Newankubadde waliwo olumbe, newankubadde otambula mu kisiikirize eky'olumbe, owooluganda togenda kufa, togenda kulemererwa, togenda kulemererwa, kubanga ali naffe w'amaanyi okusinga afugira mu nsi.
Hata kama kuna kifo, unatembea katika uvuli wa kifo, mpendwa, hautakufa. Hautashindwa siku ya leo. Hautashindwa, kwa sababu yeye aliyekuwa nasi ni wa nguvu kuliko yeye aliyetawala ulimwenguni hapa.
Omukono gwa Mukama gwaliwo.
Mkono wa Mungu ulikuwepo siku hiyo.
Mu bufunze ne nkula nga ndiko rejection,
Kwa ufupi, nilikuwa kwa kukataliwa sana.
famire yange neŋŋaana,
Familia yangu ilinikataa,
naye taata wange ne maama wange nga banjagala.
lakini mama na baba walikuwa wananipenda.
Ne bakulu bange be tuzaalibwa nabo mu nnyumba emu
Hata wakubwa zangu katika nyumba moja tuliozaliwa nao walikuwa wananikataa.
nabo nga banjigganya. Olutalo bwe lwajja
Vita vilivyokuja
lwansanga nsoma,
vilinikuta hivyo vita nasoma.
Mukama yeebazibwe, nga ndi mu bibiina ebya wansi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nipo katika yale madarasa ya chini.
Olutalo bwe lwaggwa, taata wange n'ayagala okunziza ku ssomero,
Vita vilivyoisha, babangu akataka kunirudisha shuleni,
naye nali mwana abeera ne mukulu we,
lakini nilikuwa nimekuwa kidogo.
nga nagenda omulabirira ng'ali lubuto.
Nilikuwa naishi na ndugu yangu, kwenda kumwangalia naye kashapata ujauzito. Mnajua vitu vya vita enzi hizo.
Bwe nkijjukira mpulira amaziga,
Nikikumbuka vitu kama hivyo machozi yananilenga.
nga kubanga taata wange yali aweereza ku Church of Uganda oba Anglican Church.
Kwa sababu baba alikuwa mtumishi katika kanisa kuu la Uganda la Kianglikana.
Reverend n'agamba, mpaayo omwana omu, Edimoni, mpaayo omwana,
Reverend wa kanisa akamwomba, naomba mtoto mmoja kwenye familia yako,
nze ŋŋenda muweerera.
mimi nitamlipia ada za shule.
Oteekwa okufuna omwana omuyivu mu nnyumba yo.
Lazima wewe mama uliokuwepo hapa uwe na mtoto anayeeleweka kati ya watoto wengine.
Eyo yonna mpiseeyo.
Huko kote mimi nimepita.
Nina kye njagala okugamba nti osobola okufuga wakati mu balabe bo, osobola okufuga nga Katonda akufuseeko amafuta, osobola okuwangula, ate si ggwe wekka, n'obaako n'abalala b'oyamba.
Kuna kitu nataka nikwambie leo, kwamba unaweza kutawala katikati ya adui zako. Unaweza. Mungu akikupaka mafuta, unaweza kushinda. Sio wewe tu, hata wengine unawasaidia.
Mukama yeebazibwe, kubanga mwannyinaffe yali yasoma, yali yafa,
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ndugu yetu aliyesoma alikuwa amefariki,
kaakati nga tusigaddewo bawala.
tumebaki sisi watoto wa kike tu.
Taata n'agamba, ninayo omwana.
Baba akasema nina mtoto mmoja.
Ye taata yandabangamu ekyamagero,
Baba alinionaga kama baraka au muujiza kila siku.
n'atuma mukulu wange be tuzaalibwa ne maama,
Akamtuma mkubwa wangu ambaye nimezaliwa naye pamoja na baba aje anifuate anipeleke shule.
ajja nno ne ŋŋende ku ssomero. Bwe baatuula n'oli gwe ndabirira ow'olubuto,
Walipokaa na yule ambaye namwangalia sasa ambaye amepata ujauzito, nilifurahi sana.
bannange nasanyuka, ne nsiba obuntu bwange bwonna, ne mpulira ng'essuubi likomyewo.
Nikaandaa vitu vyangu vyote, nikaona furaha au tumaini imerudi tena.
Wadde nali nsunye amabeere, nali ntaddeko amabeere nga ntandise okusuna okufuuyirira amabeere,
Nilikuwa nishaanza kuwa sasa kama mwanamke sasa, lakini nina wito ndani yangu.
naye nga mpulira nina okuyaayaana. Nfunye omukisa okugenda ku ssomero.
Nimepata neema au fursa ya kwenda shule.
Mukulu wange ow'olubuto
Yule mkubwa wangu ambaye Pata ujauzito
Ne sisita wange ono annonye.
na yule mdogo wangu ambaye amenifuata, wakakaa kwenye meza moja,
Ne batuula ku mmeeza. Kati ono alina amabeere yagenda ku ssomero.
wakaulizana sasa, huyu ambaye tumeona sasa ameanza kuwa mwanamke, mmeshanielewa, ndo anaenda shule huyu.
Kati kino ekiwala ekikuze kye kigenda ku ssomero.
Huyu mwanamke mbona ameanza kuwa mkubwa, amekuwa mwanamke kabisa huyu, akajifunze nini? Ona umbile lake kabisa, ameshakamilika kuwa mwanamke.
Naye njagala ojjukire taata y'omu ne maama y'omu.
Lakini nataka ukumbuke kwamba ni ndugu yangu, tumezaliwa pamoja, baba mmoja na mama mmoja.
Kakati kati ono omuvubuka ogenda muleka wano nga bw'ali.
Sasa utamwacha huyu ambaye amepata ujauzito hapo?
Ffe tetwasoma, naye weetuli.
Sisi hatujasoma, lakini tupo.
Ogenda kutuula mu kiraasi n'obwana obuto.
Wewe utakaa kwenye darasa na watoto wadogo hao.
Kasita omanyi okuwandiika,
Vitu vizuri unajua kuandika,
osobola n'okusoma ekipande,
hata mabango unaweza ukasoma, usihangaike sana.
totawaana. Ne nziruka ne ŋŋenda emmanju ne nkaaba.
Nikakimbia kwenda kulia,
Nakati bwe nkirowoozaako nkaaba.
hata nikifikiria sasa hivi nalia sana.
Ne bakola olukwe,
Wakapanga mabaya kinyume na mimi,
ne baŋŋaana okunkomyawo ewaka.
wakanikatalia nisirudishwe nyumbani.
Ate nali sisobola, okuva edda nali mugonvu,
Tokea zamani mimi ni mtu mpole sana, mnyenyekevu na mtiifu,
nga saagala kujeemera bansinga.
sio mtu wa tabia za hovyo.
Gamba rejection.
Mwambie jirani yako kukataliwa. Nilipitia matatizo mengi.
Mu myaka 12
Miaka 12
nafuna obuzibu wakati mu lutalo olwo nga luggwa.
nilipata shida. Katikati ya vita vinaisha,
Waliwo ebintu ebimu abantu bye batayagala kwogera,
kuna vitu ambavyo wapendwa hatupendagi kuongea,
naye omuntu eyasumululwa,
lakini yule aliyefunguliwa kweli na Mungu, chochote unachopitia inakuwa ni ushuhuda ambao utasaidia watu wengine.
buli ky'oyitamu buba bujulizi bugenda okuyamba abalala. Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nze bandeepinga nga nina emyaka 12, abasirikale basatu.
Mimi alibakwa na maaskari au mapolisi watatu akiwa na miaka 10.
Kati ali wano agamba ebyayogedde byaki?
Sasa kuna mama yuko hapo anasema hayo anaongea ya nini?
Oyinza okuba nga si basirikale abakuleepinga.
Yamkini wewe haukubakwa na mapolisi.
Oyinza okuba nga mu masekkati gaffe waliwo omuntu eyakutuusibwako obuzibu
Yamkini wewe kuna mtu kati yetu amekufanyia tendo baya zaidi ambalo ni la nguvu,
obwakiriisa maanyi. Abamu nga bannyinammwe baabakozesa,
au ni ndugu yako au majamaa na marafiki
abamu nga bakitaabwe babakozesezza,
au baba au vyovyote wanavyopitia,
abamu nga bakazi bo bakuzaddemu n'abaana.
au ni ndugu zako ambao mmepata ujauzito kupitia ndugu.
Ekyo tekitegeeza nti okomye,
Ni mambo mengi. Haimaanishi kwamba dunia yako imeisha hapo,
era tekitegeeza nti oli mwonoonyi nnyo.
na haimaanishi kwamba wewe ni mtenda dhambi sana, kwamba Mungu hawezi kukusamehe na kukupa nafasi ya pili.
Katonda bw'atasobola kusaasira. Mu bulamu bwange
Katika maisha yangu
buli muntu yali amanyi sigenda kuzaala,
kila mtu alijua kwamba sitapata ujauzito na kujifungua tena, kwa sababu niliteswa sana
kuba nakosebwa nnyo n'omunyanya. Gwe bayita omunyanya, oba abanyanya mwabawulirako oba Abakyoli.
na wale watu ambao ni kama yani kabila au hulka ya watu fulani ambao wanajulikana ni wana hasira sana. Sasa huyo
Nakyawa kigambo musajja yenna,
akachukia kitu kinachoita mwanaume yeyote,
kubanga banswaliza wakati mu tawuni,
kwa sababu niliaibishwa katikati ya mji,
lwakuba nti abantu baali badduka dda nga baagenda,
katikati ya vita vya 62 huko watu wamekimbia, watu wanaanza kurudi sasa.
nga batandise ogenda nga bakomawo mpola mpola.
Ushuhuda usikize vizuri.
Naye banzigya ewaka ne bantwala ku nnyumba ey'omu tawuni, ne bannyingiza mu kisenge ky'omu nnyumba eyo.
Walinitoa nyumbani, wakanipeleka mjini,
Ne bwe ntuukawo kati baagikyusa ennyumba, naye bwe ntuukawo ngamba naye Mukama twala ekitiibwa, Mukama yeebazibwe.
wakaniingiza katika chumba. Hata nikifika pale sasa hivi nyumba imebadilishwa, lakini nikipitaga nikifika pale namwambia Mungu, pokea utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Rejection,
Kukataliwa.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe.
Njagala okubuulira ebigambo bino,
Nataka nikwambie maneno haya.
newankubadde ng'oli mu bulamu obufaanana obulala.
Sijui unapitia maisha gani sasa.
Ate nina ekigambo kye ntera okubuulira abalokole:
Na kuna neno naambiaga walokole sana.
bw'oba toyitangako mu kigezo,
Kama hujawahi kupitia jaribu lolote, mwambie Roho Mtakatifu harakishe jaribu lako, kwa sababu hautakuwa maana hadi pale ambapo utashinda kitu fulani.
saba Omwoyo Omutukuvu akyanguye, kubanga tojja kubeera agasa okutuusa ng'olina ky'owangudde. Bw'oba okulidde mu bulamu bwa sseeyeeya, owooluganda, tolina bujulizi.
Kama umekuwa katika maisha ya tambarare, hauna shuhuda
Nsi y'e Misiri.
Israeli ndio maana walienda katika Misri, nchi ya Misri.
Baali batuumiddwa erinnya lya Katonda,
Walikuwa wametumwa jina la Mungu,
naye yabaganya bagende bafugibwe emyaka 400,
lakini aliwaruhusu waende wakatawaliwe miaka yote ili Mungu awatoe kwa heshima, ili wafanyike kuwa
Katonda alyoke abaggyeyo mu kitiibwa, alyoke atukolere obujulizi. Mukama yeebazibwe.
ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndabye Katonda ng'alwana olutalo
Nimemwona Mungu akipigana vita
wakati mu famire nga batuula ne bagamba oyo tetumwagala wa lugezigezi.
katikati ya familia, wakanikataa wakasema huyu hatumtaki.
Ne ŋŋamba yeebazibwe Mukama, kubanga ndi wa lugezigezi, siri wa lusirusiru.
Nikasema Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu mimi ni wa kiherehere na sio mjinga mjinga.
Haleluya.
Haleluya.
Beerako ow'olugezigezi okusinga okubeera ow'olusirusiru.
Kuwa mtu wa kiherehere na usiwe mjinga mjinga.
Famire ne bakuteeseza.
Yaani familia ikakaa kikao kwa ajili yako.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mukulu wange oli yennyini gwe baatuma okujja okuntwala ku ssomero,
Mkubwa wangu yule kabisa aliyetumwa kuja kunipeleka kwenda shule, nilipata shida.
nafuna obuzibu after kuyita mu mbeera eyo, ne wajja ekisajja ewaka.
Baada ya kupita katika hizo shida, likaja li mwanaume lingine nyumbani,
Ekisajja nga kirelative kye twali tetumanyi,
ni ndugu ambalo hata tulijui,
kubanga taata waffe mu lutalo yali yawasa mwannyina nga ffe tetumanyi,
kwa sababu katika vita hivyo vilivyotokea, baba tena alioa mtu mwingine na sisi hatujui, na akapata mtoto mwingine, na wakaachana huko kwenye vita.
n'amuzaalamu omwana, ne baawukanira eyo mu lutalo. Kati nga bw'omanyi empunzi,
Kama unavyojua watu wanaotangatanga.
n'ajja ewaka ng'omupakasi,
Akarudi nyumbani kama mtu ambaye amepotea.
gamba nanneebakirira, nanneebakirira. Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Omusajja nanneebakirira n'anfunyisa olubuto
Yule mwanaume alivyorudi, lindugu ndugu lile ambalo halieleweki likambaka tena.
nga ndi muto, naakava mu bbwaliri
Nimetoka kwenye magonjwa mengine nikapata tatizo lingine tena.
ate nenfuna ekizibu ekirala. Kati mukulu wange n'apanga
Sasa mkubwa wangu tena akaniambia,
nno bannaye simanyi mami obudde bumpiseeko, ndekerawo ebirala nja byongerako enkya.
sijui kama muda ninao, mengine nitamalizia, si ndio? Mnaulizwa swali,
Ayagala okuwulira obujulizi obusingako awo ojja kujja enkya,
unayetaka kusikia ushuhuda njoo kesho, ambao unaweza kukusaidia.
ogusobola okuyamba. Bagambe Omwoyo Omutukuvu ali ku nze, Omwoyo wa Mukama Katonda ali ku bulamu bwange, anfuseeko amafuta okubuulira abawombeefu nga mmwe abatudde awo ebigambo ebirungi, okusiba abalina emitima egyamenyeka.
Nimwambia Roho Mtakatifu yupo pamoja nami. Roho wa Bwana yupo ndani ya maisha yangu, amenipaka mafuta kuwahubiria nyie watu wazuri maneno mazuri, kufungua mioyo iliyopondeka.
Simanyi muntu ali mu kifo kino nga wamenyeka omutima.
Kuna watu hapo hapa mioyo yenu imevunjika vunjika, familia.
Oluusi famire yo yakukosa,
Na anarudia sana ya mambo kwa sababu ndo anapotembea.
oluusi baganda bo baakukosa, oluusi amaka gaakutabukako,
Labda ni ndugu zako wamekutonesha, au nyumba imekuwa sio nyumba tena, kazi zako zimeisha, umeharibikiwa kila kitu,
oluusi emirimu gyo gyaggwako, gyakubwa, oluusi olina abantu be wali oyambye ate abo be wayamba ne bakuloga.
au kuna watu wewe kuwasaidia, ulivyowasaidia wakakuloga.
Simanyi bana bingi sisobola byomalayo.
Ni mengi siwezi kuwamaliza.
Recently brother wange gwe nakuza mu mikono gyange
Mdogo wangu ambaye nimemkuza kwenye mikono yangu
abadde andoga n'antera eddagala ku malaalo,
alikuwa ananiloga, akaniwekea dawa ya uchawi kwenye majeneza makaburi.
ng'agamba tekagenda naye ng'omanyi lwaki abikola?
Unajiuliza kwa nini anafanya hivi?
Tayagala nyimirire mu famire okubaako bye ŋŋonjoola.
Hataki nisimame kwenye familia niwe sauti.
Ayagala property za muzeeyi zonna nzitwale,
Anataka mali na miliki za mzee zote azichukue.
naye nga nze Mukama gwayimusiza okuyamba.
Lakini ni mimi Mungu aliyeniinua kusaidia familia.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Naye wakati mu kusaba Katonda n'abiraga,
Lakini katikati ya maombi Mungu akanionyesha yote.
n'abiraga.
Akanionyesha yote.
Omuntu omu omuzimu ne gumusitukirako
Mtu mmoja mapepo akaanza kulipuka.
namugamba mwateeka eddagala ku malaalo, oyo Patrick yateeka eddagala, yanteekako eddagala,
Akaanza kusema mlimloga mama, mliweka dawa katika makaburi, mlimloga huyo mama.
oyo omuwala alina okufa.
Pepo. Huyo mdada lazima afe.
Abooluganda saafa ate sigenda kufa,
Wapendwa, sikufa na sitokufa, kwa sababu aliyeko hapo ndani yangu ni wa nguvu, haijalishi.
kubanga ali mu nze w'amaanyi. Si nsonga naawe oyinza okuba olina abantu b'oyambye.
Na wewe kuna watu yamkini uliwasaidia.
Nabagamba mwana wa kitange gwe nayamba yawa omwana wange obutwa n'amutta,
Nimewambia ni mdogo wangu, alimpa mtoto wangu sumu akafa na nikamsamehe.
ne musonyiwa ne musembeza.
Sasa
Mu mwezi guno ogw'omusanvu, ennaku z'omwezi nga 22, nabawadde ettaka lyabwe.
mwezi wa 7 tarehe 22 nimekabidhi ardhi, nikamwambia chukueni miliki hizo.
Nga 21 naleeta balooya nze kennyini
Tarehe 21 nikaleta wale wa maadvocate, mawakili na wanasheria, wakasimama kwenye familia hii.
ne bayimirira mu famire. Ono omulenzi omubbi omuyaaya ate yalina musumba,
Sasa huyo ni kijana wa familia, ndugu yangu, na ni mchungaji, akaweka pembeni uchungaji, anatafuta pesa.
ebyobuweereza n'abiteeka wansi ng'anoonya ssente. Ssente z'onoonya togenda genda nazo.
Pesa unazozitafuta utaziacha hapa hapa duniani, ndio zimekufanya uloge kila kitu,
Ssente ezikutuusa okuloga muganda wo, ssente ezikukyayisa abakwetoolodde, tolina kyogenda nakyo n'ekimu.
zinakufanya uchukie waliokuzunguka. Hakuna utakachoenda nacho hata kimoja.
Mukama yeebazibwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Naye bwe twatuula mu miitingi nga balooya weebali,
Tulipokaa kwenye kikao na mawakili wapo,
ne tumukkirizisa
tukamwaminisha sasa awape ndugu zake baadhi ya miliki.
aweeko baganda b'ettaka. N'anyiga,
Akakasirika sana, akasikia vibaya, kwa sababu malengo yake hayajafanikiwa.
n'awulira bubi, kubanga pulaani ye teyayitamu. Yali amanyi bwe nnaafa ebyo nga biwedde.